Leo Wakristo duniani kote wanasherehekea sikukuu ya Krismas ambapo heka heka za hapa na pale zinashuhudiwa mara baada ya kufanyika kwa ibada kanisani. Upishi wa kila aina leo utaonekana na idadi ya watu nyumbani huenda ikaongezeka kutokana na desturi ya watu kukaribishana katika siku kama hizi. Krismas ni sikukuu ambayo Wakristo wengi husherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kwa kawaida husherehekewa tarehe 25 Disemba kila mwaka, ambapo Wakristo duniani kote huungana katika kusherehekea sikukuu hii. Kumekuwa na hadithi nyingi kuhusu sikukuu hii, lakini asili ya Krismas ni ipi hasa? Mwanzo TV imefanya mazungumzo ya muda mfupi na Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Padri Charles Kitima, ambaye ametueleza kinaga ubaga juu ya dhana na asili ya Krismasi.
Krismasi ni kuadhimisha kumbukumbu ya tukio ambalo sisi tunaliona linatendeka kwa kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa imani ya Wakristo ni maadhimisho ya Mungu kutufikia sisi wanadamu akiwa amebeba hali ya ubinadamu pamoja na kwamba yeye ni Mungu wa umilele. Lakini tukio hili la kukumbuka na kuishi na kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wa binadamu, Mungu kati yetu, linajijenga katika mila na desturi za watu waliokutana na historia ya huyu Kristu au Yesu wa Nazareti. Kwa hivi unakuta katika mila zaidi ya miaka 5,000 iliyopita watu walikuwa na hili tukio. Ukristo una historia miaka au kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni tukio lililotokea miaka 2000 iliyopita. Lakini katika historia za nchi kama za Scandinavia au nchi za Ulaya walikuwa wana desturi ya kusherehekea ile siku fupi kuliko siku zote, siku fupi ambayo ilikuwa inaangukia tarehe 21 mwezi wa 12, kipindi cha majira ya baridi au tunavyoita kipindi cha winter. Sasa hapo ilikuwa ni furaha kubwa, kwa sababu kwanza kipindi cha baridi unapokuwa na siku fupi ndio inakuwa siku ambayo vile vile kuna majira kama kuna mwanga wa kutosha, na hivi watu wanapenda sasa siku hiyo kila mtu ajisikie yuko huru. Na hivi imekuwa kwa desturi za haya makabila mbalimbali, kuanzia kwanza katika hiyo tuliyosema kipindi cha enzi tunaita Stone Age, wakaboresha zaidi kadiri ilivyokuwa ikikua ndivyo walivyokuwa wakisherehekea, ambapo binadamu wote walikuwa wanaliona hilo tukio la kukumbuka hii siku fupi, siku ya kusherehekea, kufurahi, ambapo baridi ni kidogo na mwanga ndio huo unatokeza na watu wote wanasherehekea. Na kipindi hicho katika kila kabila au taifa kule nyakati hizo za wenzetu za huko, pamoja na baadaye katika himaya ya Warumi, ilikuwa hata watumwa na wafalme walikuwa watu wako wote huru, na ilitokea kwamba hawa waliokuwa watumwa wanatumikiwa na mabwana zao. Kwa hivi ilikuwa ni kama ukombozi, ni furaha, ni siku ya furaha kwa wote, wale ambao ni wanyonge na wenyewe wajione wako sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho kinasherehekewa, kinaongezewa siku 5 zaidi. Lakini baadaye katika kipindi cha Warumi walipotawala sehemu kubwa ya dunia, hii siku ambayo ilikuwa ni siku fupi ikatengenezewa siku 12 zaidi, ikawa inaadhimishwa mpaka tarehe 6 Januari. Sasa kipindi chote hiki ambako kuna mila na desturi za watu za kufurahia, ni siku ya kufurahia, kukumbuka siku ambayo tunafurahi wote kwamba ni siku fupi, siku ya kufurahi. Kwa hiyo kutokana na hiyo siku ndiko alikozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi hicho hicho cha Disemba ndipo ikaanza kuadhimishwa sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ikichukua mbadala sasa, na kwa sababu hizi nchi zote baadaye zikawa nchi za Kikristo, ikafuta ile mila na desturi za watu, lakini yale matendo mazuri ambacho watu walikuwa wakifanya, kula vyakula vizuri zaidi, Kusherehekea, kutoa zawadi mbalimbali na kutengeneza mapambo maalum.
Sherehe ya Krismasi imekuwa sikukuu muhimu sana katika tamaduni za mataifa yaliyoathiriwa na Ukristo. Kuna desturi nyingi zilizojitokeza katika karne zote za kusherehekea Krismasi. Sehemu ya desturi hizi zimeenea pia nje ya nchi za asili na hata hutumiwa na watu wasiofuata imani ya Kikristo. Lakini kimaandiko ni kweli Yesu Kristo amezaliwa Disemba 25 au uhusiano gani juu ya tarehe hii na kusherehekea kuzaliwa kwake? Hapa Padri Kitima anaendelea kutupa darasa.
Kwa desturi, majira yanayopangwa na mwanadamu, kwanza tunajua Mungu hana siku wala saa, hana umri, yeye ni wa milele, yeye ni ukamilifu wote. Tulipojiuliza alizaliwa tarehe ngapi, tarehe hizi, na tunaenda kwenye desturi, mila na desturi za Wayahudi. Alipata ujauzito huyu mama kwa njia ya Roho Mtakatifu mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. Sasa inaangukia miezi 9, inaangukia lini kipindi hiki? Sasa kipindi kile tarehe zilikuwa zinahesabiwaje? Kwa hiyo mahesabu hayo ndio yanavyoangukia kwa mtindo ule. Sasa kwa sisi katika upande wa sayansi, usayansi za majira, lazima turudi kwa wanasayansi wenyewe wa majira. Kiimani tukianza kutafsiri Biblia, hata kwenye Biblia yenyewe haijaandikwa tarehe 25. Kwenye Biblia haijaandikwa tarehe 25 ndio alipata. Ni sisi katika kutumia sayansi na mila na desturi za Wayahudi ndio tunakuja na hizo tarehe. Lakini ukija kwenye Biblia, maandiko yenyewe matakatifu haisemi tarehe ilikuwa tarehe 25, saa hii au hii. Tunaambiwa alizaliwa usiku katika pango Betlehemu, mama na baba yake walikuwa wanatoka, baba mlishi walikuwa wanatoka wapi? Kwenye sensa, wakakosa mahali pa kumzalia, waka nyumba za wageni zimejaa, akaenda Betlehemu pangoni akazaliwa, walikuwepo wachungaji huko na hivyo. Sasa ukiangalia majira yale, ndio unaangalia kule Yerusalemu majira haya huwa yanakuwaje. Sasa hapo ndio watu wanaangalia kipindi hiki ambako huwa kunakuwa na mtu anaweza kaenda kwenye pango halina moto halina nini, lazima kuwe na kajoto joto. Sasa ilikuwa kipindi gani hicho? Ndio nakuta kipindi kama ilikuwa ni kipindi cha mwezi wa 12 itakuwa iliangukia kipindi hiki, na inaweza kawa ilikuwa ni tarehe hizi. Kwa hiyo sisi kutamka exactly kwamba ilikuwa tarehe 25, lakini kama binadamu tunasema ukisoma alama za nyakati vizuri inaangukia siku hii. Kwa hiyo tunafika mwafaka tuiazimishe siku hii. Lakini tukio la maana ni kuzaliwa kwake. Na siku ile alipozaliwa ilikuwa ni tukio kubwa kwa sababu amezaliwa kati yetu. Wachungaji waliimba haleluya. Watu wakatoka, wale wataalamu wa nyota wakatoka, wakaja. Kwa hiyo ile kumbukumbu kuanzia siku ile Wayahudi wana namna ya kutunza ile kumbukumbu. Kwa hiyo kumbukumbu sasa inakuwa traced. Kwa hiyo unaanza kuulizia, unaanza kusoma maandiko ya zamani kwenye mapango, tunaenda kwa watu maarchaeologist wanatuonyesha, sema kweli ilikuwa tarehe hii.
Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ni kwamba hakuna uhakika kamili ni lini Krismasi ilianza kusheherekewa. Ni sikukuu ya kale katika Ukristo, lakini haikuwepo tangu mwanzoni. Tarehe halisi ya kuzaliwa kwake Yesu haijulikani kwa sababu utamaduni wa Wayahudi wa wakati ule haukuwa na sherehe au kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Lakini katika sikukuu hii mengi yanafanyika kwa wanadamu katika kutimiza haja ya mioyo yao kutokana na furaha walizonazo. Miongoni mwa yanayofanyika ni mabadiliko ya muonekano wa nyumba zao au ofisi zao. Wengi hutumia miti ya Krismasi kama mapambo na si haba. Pambo hilo ni la kuvutia katika nyakati hizi, lakini wanajua mti huu una maana gani au asili yake ni ipi? Kwa mujibu wa historia zilizochapishwa mitandaoni, inatuambia kwamba mti wa Krismasi ni ishara pekee ya Krismasi yenye asili katika Ujerumani kusini magharibi ya karne ya 16. Asili yake iko katika maigizo yaliyosimulia hadithi za Biblia, na mti wa paradiso unahusiana na masimulizi ya dhambi za kwanza na ujumbe wa Kristo kama Mwokozi anayekuja kuondoa dhambi hilo. Kutoka maigizo ya kanisani, ishara ya mti uliopambwa na matunda uliingia katika nyumba za Wakristo, ambapo ulipambwa zaidi ya matunda, keki tamu na pipi kwa watoto. Umekuwa mapambo ya nyumbani kwa majira ya Krismas. Tangu Krismas kuwa nafasi muhimu kwa uchumi, kuna maduka mengi yanayoweka miti hii, na katika mazingira ya kibiashara, uhusiano wake na mti wa paradiso umesahauriwa mara nyingi.
Kwa mfano, huu mti wa Christmas ulitengenezwa katika Uingereza. Ulipoenda kule Uingereza mwaka 1033 hivi ndio kaanza kupamba vizuri huo mti wa Christmas ukaanza kutengenezwa, na hivi wakaweka aina ya mishumaa kufanya huu mti wake vizuri. Na kadiri teknolojia inavyokuwa ndivyo ikawa hivyo, na watu wakawa wanavaa mavazi maalum, namna ya kuienzi hii siku ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye akawa sawa zawadi sasa kwa binadamu, zawadi kwa binadamu. Lakini matendo haya yanatendeka katika kuwapa watu matumaini kwamba kuja kwa Mungu ambaye tulimkosea amekuja kutuonyesha njia ya namna sisi tujirudi, tutembee katika njia iliyo sahihi ya kibinadamu. Sasa binadamu wote tuko sawa, na kila binadamu anaweza kaungana na muumba wake, na kila mwanadamu anaweza kasamehewa madhambi yake, na kila mwanadamu anaweza kawa na rafiki na huyu Mungu mtu aliyezaliwa kati yetu, Yesu Kristu, ambaye ndiye mkombozi pekee wa binadamu wote. Huyu aliyezaliwa kati yetu ni furaha kwa wote.
Siku hii ya leo sehemu nyingi za starehe na za burudani zimesheheni vinywaji vya aina mbalimbali na kila mmoja akistareheka kwa namna yake. Lakini hapa ndipo shetani anapopewa lawama zote pale inapotokea mwanadamu ameenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa kusherehekea kupita kiasi. Padri Kitima anatukumbusha na kutoa nasaha katika usherehekeaji wa siku hii.
Lakini matukio haya ambapo Mungu anakuwa kati yetu lazima yalete furaha, yalete amani, yamfanye kila mtu ajione ni sehemu ya jamii, sio wengine wajione wa maana, wengine hapana. Kwa hiyo Christmas imfanye kila mtu aone kwamba yeye ni mwanajamii na kiongozi ajione ameitwa kuwatumikia wengine. Kama Mungu amejishusha akachukua ubinadamu wetu ili aweze kuturejeshea mahusiano mazuri tuliokuwa tumeasi kwa kiburi chetu, sembuse sisi binadamu ambao tuna mapungufu, kwa nini tusijinyenyekeshe kuwatumikia wengine? Ndio maana katika kipindi hiki huwa ni ishara nzuri kuleta upendo na amani kwenye familia.
Lakini Waswahili wanasema kizuri kula na mwenzio, kwani wapo ambao leo hii hawajajua Christmas kwao imeanzaje na wala itaishaje, kutokana na kutokuwa na hata chakula kizuri kama wengine waliojaaliwa.
Kuna sasa hivi tuna watoto wa yatima, tuna watu wasiojiweza, tuna wazee. Ni kipindi cha kuonyesha ukarimu na upendo kwa wale wanaohitaji pia kuonja ubinadamu uliokamilika. Ni kipindi cha Christmas ambao unakuja na matendo ya huruma, ya upendo, ya kuleta furaha kwa wote. Watu walioikosa furaha maisha yote, hebu waionje furaha kipindi cha Christmas. Ni kipindi cha kuwapelekea zawadi. Wetu mnasherehekea, mnakula vizuri, lakini kuna watu hata mlo mmoja hawana. Kuna familia kubwa haina hata sukari. Sasa ni kipindi hiki cha watu kutoa zawadi kwa wale wasicho nacho. Ni kipindi cha kuonyesha furaha kwa wengine ambao wameikosa, unyonge utokomee, uishe. Kwa hiyo Christmas ilete furaha na amani kwenye familia na kwenye jamii, na tusherehekee wote.
Sherehe hii leo inasherehekewa wakati ambapo taifa na dunia kwa ujumla imegubikwa na wimbi la matukio ya ukatili ambayo yanatajwa kutokea kutokana na wanadamu kutokuwa na hofu ya Mungu.
Ni kweli unavyosema, mwandishi wa habari, unaona kweli kila siku unapata taarifa, ameuawa mwanamke pale, ameuawa mtoto pale, albino amechinjwa, mtu anachunja albino au anakata mikono anaenda kutafuta madini. Watoto wanakuwa abused, watoto wadogo wananyanyaswa kwa namna mbalimbali, wanawake wanaonewa. Haya tunaona yanakithiri hata Tanzania yako yamekithiri. Kila leo nyinyi waandishi wa habari mnatupasha yanayotendeka. Sisi kama jamii tunayaonja, sisi kama viongozi wa dini tunakutana nayo. Kitu gani kimetokea? Ni kwamba mwanadamu amefuta dhana ya mahusiano yake na Mwenyezi Mungu. Ule utu wake hautambui kama umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Uhai wake hautambui kama unamilikiwa na Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe haoni kwamba atawajibika mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hii ndio inawafanya watu wasahau ubinadamu wao. Mtu kama hajui kwamba ataenda kuwajibika milele yote kwa muumba wake, ndio anaishia kutokuthamini utu wake kwa kuharibu utu na uhai wa wengine. Mwanadamu, tumpe Mwenyezi Mungu nafasi katika akili na mioyo yetu. Tumepata maarifa mengi, tumepata maendeleo makubwa ya kisayansi. Hebu tumpe Mungu nafasi yake katika roho zetu, Awe na nafasi kwenye familia, aweze kuboresha taratibu zetu za maisha ndani ya familia, taratibu zetu za maisha ndani ya jamii na nchi. Na nchi yoyote inayempuuza Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa na maendeleo ya mazuri ya binadamu.
Katika nchi nyingi mwezi Desemba umekuwa mwezi wa mapato makubwa kushinda miezi mingine. Hata katika miji mikubwa ya nchi kama Dubai au Japani ambako Wakristo ni wachache, desturi ya kupeana zawadi imeenea na mapambo ya Krismasi katika maduka yanataka kuwahamasisha wateja kununua zawadi za majira. Mimi zawadi yangu nimeiandaa kwa niwapendao. Wewe je? Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.